B Dozen hapa. Huyu ni mtangazaji wa muda mrefu pale Clouds FM, na kama ni mfuatiliaji mzuri wa XXL, baada ya taarifa za Gardner kuumwa, XXL walifanya naye interview. Sasa Gardner ni Dozen atatuambia siku ile walivyoenda walimkuta na hali gani na aliwaambia nini hasa ambacho bado kipo katika masikio yake. B Dozen, pole sana.
Asante sana,
Pole sana kwa msiba huu, kwako ni mkubwa sana na ni mzito.
asante sana.
Dozen, juzi mlifanikiwa kwenda ni nyumbani pale?
Wakati interview inafanyika, sa bahati mbaya siku ile mimi sikuwepo, kwa hiyo sikubahatika kuwepo sehemu ya interview.
Yeah. Lakini kwa waliokuwepo walikuambia nini? Labda walimkuta marehemu ana hali gani na kitu gani ambacho aliwaambia ambacho mpaka sasa hivi na wewe unafikiri labda pengine na ungekuwepo ungepata neno la mwisho?
Ni ngumu sana kusema kwamba ningepata neno la mwisho kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anaonekana kwamba hili ni swala tu la kuumwa kidogo, baada ya muda tu anarejea ofisini. Kwa hiyo hata hatukuwa na mawazo yao hayo kabisa, kwa sababu ya jinsi ambavyo tulikuwa tunakutana naye, story tunazopiga naye. Unajua kuna mtu ambaye unamuona kabisa kwamba huyu inabidi tumuage tu, lakini haikuwa hivyo.
Hadithi ya Gardner imekuwa nzuri sana unapoisikia masikioni. Kila unayekutana naye ukifanya naye interview anamzungumza vizuri sana Gardner. Na hii kwa upande wako najua ni kijana, umejipangaje? Kwa sababu hadithi hii pia alishawahi kuizungumza marehemu aliyekuwa rais wa awamu ya pili ya Tanzania, marehemu Ali Hassan Mwinyi. Alisema pale unapoondoka utakuwa wacha hadithi nzuri sana ambapo watu watakuwa wakiisimulia pale ambapo utakapokuwa umeondoka.
Unajua hadithi yangu ni ngumu kuisimulia, lakini naweza nikaisimulia hadithi ya Gardner kwa sababu nimeishuhudia kwa namna ya kipekee. Kwa sababu kwanza Gardner alikuwa ni mwalimu, Gardner alikuwa ni rafiki, Gardner alikuwa ni kaka, na alikuwa, unajua ni mara chache sana kukutana na mtu mwenye moyo wa upekee kama Gardner. Una tatizo lako, haijalishi hadhi yako iko vipi, lakini atakusikiliza, atakushauri, atachukua muda wa kukuuliza umefikia wapi kuhusiana na lile swala ambalo ulikuwa una deal nayo, ukiendelea kupambana na nini. So hiyo ni hadithi yake. Alikuwa ni mtu wa watu na hakuwa na majivuno, hakuwahi kujikweza. Sijui kama uliwahi kukutana naye sehemu ukapiga naye story and then ukaona kwamba kuna namna ambavyo Gardner anajikweza. Pia alikuwa ni tajiri wa maneno, naweza nikasema. Bosi wetu Seba Maganga anasema hebu jaribu kuwa tajiri kama Gardner G wa maneno, maana yake hakuwa anayarudia maneno yake. So ni tutamkumbuka, hadithi yake ni nzuri sana, tutaisimulia vizazi ambavyo vinakuja.
Wakati labda pengine unapata taarifa ya msiba wa marehemu Gardner, ulikuwa wapi na kitu gani ulisikia masikioni mwako?
Kwanza nilisikia nikiwa nyumbani asubuhi, niliingia kwenye group nikakutana na hiyo taarifa, nikashtuka sana, na kiukweli nilikataa, moyo wangu ulikataa, umekataa, umekataa, lakini leo at least baada ya kuuaga mwili wake kuna namna nimeanza kukubali. Yeah.
Pole sana dada.
Asante sana.
Pole. Tumekuvamia. Pole sana kwa msiba.
Pole setu kwa pamoja.
Pole sana Kennedy.
Shukran sana.
Interview ya mwisho ya XXL ulifanya naye wewe?
Naam, nilifanya naye mimi.
Wakati ulikuwa ukizungumza naye, ulikuwa una notice nini kwake?
Nothing but love. Gardner ukizungumza naye muda wowote tu, sio hata akiwa anaumwa, na by the way hata akiwa anaumwa hakuonyeshi kama anaumwa. Ni yule mtu ambaye hata kwenye nyakati ngumu kiasi gani yeye anaongea ni azifu, oya, mbona hii hamna noma, yani hamna noma, kwa jinsi ambavyo yupo ya.
Namna ulivyokuwa ukizungumza naye ile siku ambayo unafanya naye interview Kennedy, ulitegemea kupata taarifa kama hizi?
Kikawaida hakuna binadamu yote ambaye anategemea mtu atafariki, japo unajua kifo tumeumbiwa wote, lakini kiukweli nilitegemea tu atarejea kwenye maisha yake ya kawaida, lakini ndio hivyo tena, kazi ya Mungu haina makosa.
Neno gani litabaki kwa kumbukumbu kwako kwenye masikio kuhusiana na Gardner?
Kwenye maisha tusijutie chochote, kwa sababu unapochukua nafasi ya kujutia vitu, that means huja move on. Kwa hiyo kama kuna lolote limekutokea kwenye maisha yako, amini kwamba ni sehemu, ni script ya maisha. Kwa hiyo endelea kwenda mbele tu. Mambo ya kujuta yanakurudisha na kusimamisha sehemu, badala ya wewe kwenda mbele unakaa sasa, oh, ingekuwa hivi, ingekuwa hivi. Lakini nakumbuka mara nyingi sana nimekuwa naye kwenye safari hizi za huku na kule, kwenye maisha ya pembeni na kazini. Ni mtu wa kukwambia bwana, mimi sijutii kwa chochote. Kwa hiyo mimi sidhani kama kwa nini ujipe nafasi ya kujutia? Kwa nini usijipe nafasi ya kuweza kuangalia okay, mbele tunafanyaje? Yeah.
Pole sana KENED.
Kwetu sote nashukuru sana.
Sawa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.